Oya, sikiliza. Tumekuja muda mrefu hapa. Geto hili sio la kwangu. Mimi nimeazima. Fanya mchezo fasta fasta, mambo ya chap chap tumalize mchezo. Sogea basi.
Bagosha nisogee.
Sasa naongea nani? Sogea hapa tumalize mchezo, vua nguo hizo tumalize basi.
Kwa hiyo umekuja kunisogeza sogeza tu mkwako.
Sasa nimekuja alafu sikiliza kwamba hapa sio kwangu. Hili geto nimeazima. Na tangu tumefika hapa wewe sasa hivi dakika 15 umezidi kukaa tu hapa, nakwambia sogea hutaki. Useme mambo ya kitoto bana. Hem, sogea tumalize mchezo. Njoo bana.
Yaani kunipenda tu mara moja, umenitongoza tu mara moja, unanileta kwako. Kinileta kwako unataka tu nikule, si ndio?
Sasa uko dunia gani? Acha ushamba wewe. Sasa hivi mambo ni chap chap. Tunamwagilia moyo faster faster, mchezo unaisha. Vua nguo hizo bana, mambo yako.
Sasa nivue au unataka unichungulie? Nivue ili iweje sasa? Unichungulie au?
Nikuchungulie vipi? Mimi sikuchungulii. Mbona mimi nimevua, unakubali wakati mwenyewe nimevua.
Unataka univue nguo uniogeshe au unataka unifanyaje?
Angalia huyu mshenzi huyu, sio nikuogeshe.
Unichungulie?
Tumalize mchezo, tupige mechi mimi na wewe, sielewi.
Mimi mtoto mimi sielewi hayo unayoniambia.
Hauelewi kumbe.
Bagosha.
Nataka hivi. Yaani nataka tumalize. Unaona maana kumaliza? Wewe si mwanamke na mimi ni mwanaume.
Ehe.
Nataka tuunganishe vitu fulani hivi. Ngenge ngenge, unajua zile.
Sasa ngengenge ndo nini sasa?
Angalia huyu. Yaani inamaanisha kwamba tunaniliu, wewe si mwanamke na mimi ni mwanaume tu. Mambo yaishe.
Sasa ndo nini sasa?
Tuunganishe waya.
Sasa tuunganishe, mimi nimekuwa waya, uniunganishe mimi nimekuwa waya.
Aya, wewe nisikilize vizuri wewe.
Bagosha.
Hivi umesoma? Usijifanye mtoto mdogo wakati wewe sio mtoto mdogo. Mimi najua kabisa. Mimi silengi yako mtaani bwana, yona sasa unakuja kunitia.
Mimi sijui, mimi ni mtoto.
Yaani inamaanisha hivi, uvue nguo na mimi nivue nguo. Tubaki. Alafu
Unioshe yani.
subiri bwana nimalize kuongea. Vua nguo na mimi navua nguo, wewe unatoa. Sasa hapo tukaanzia hapo tutaeleweshana kwamba kinachofanyika kitu gani, lakini
Nieleweshe sasa, mimi sijui, mimi mtoto mwenzio, nieleweshe.
oya nitakupiga mibao.
Mibao, unipige mibao. Niyo mibao ndo naipenda. Sasa ungesema muda wote huo tungepiga mabao.
Sikiliza wewe mshenzi. Nataka tufanye mapenzi, mimi na wewe tufanye mapenzi.
Ah, mapenzi.
Baina ya mwanamke na mwanaume
Nieleweshe sasa hayo mapenzi yakoje?
wanafanyaga mapenzi kama alivyofanyikaga wewe ukazaliwa. Ndio nataka tufanye hapa na sisi tuzae mtoto.
Ah, unataka unizae au?
Nisikilize nikuelekeze. Nataka tufanye mapenzi. Mapenzi hayo baina ya mwanamke na mwanaume, tukwichi kwichi. Sawa we mbwa?
Sawa mbwa. Sasa unataka tufanye mapenzi sisi wawili eti au?
Ndio.
Sasa tufanye mapenzi baina ya nani na nani?
Sikiliza we mshenzi, nakwambia hivi, baina yangu mimi na wewe.
Bagosha. Sasa mimi na wewe nani mwanamke au mwanaume?
Ndani ya familia amani imepotea. Mke haelewi tena, anajiuliza ni namna gani anaweza kumridhisha mke wake. Tunamwambia jibu ni D-Power Powder, ni dawa asili ya kurudisha heshima ndani ya ndoa. Kwa mwanaume unayewahi huwezi kurudia tendo, hiyo ndio dawa yake. Wahi sasa ujionee na wewe, ni bei nafuu sana. Furahia huduma yetu, ni D-Power Powder, piga mwingi kwa raha zako.